Tuseme kama data unit moja ilikuwa inakuwa modulated, inasafirishwa kwa kutumia beam kadhaa. Kwenye 4G walivyo develop hii access method ni kwamba zinarushwa beam nyingi sana kurepresent subscriber mmoja, ambazo zinakuwa orthogonal to each other. Orthogonal maana yake perpendicular, yani nyuzi 90. Sasa hapa hii jamani, hii nimeelezea ni very basic, yani kama ni kuelezea maji kwenye chemistry unasema jamani maji hayana rangi. Alafu nasema nimeshaelezea maji. Kumbe tunajua ni deep in chemistry kwamba maji ni combination ya atom mbili za hydrogen na oxygen moja. Sasa hii sitapenda nao hiyo OFDMA, orthogonal frequency multiple access, sitapenda niielezee sana. Yani nimekupa tu basic kwamba technique iliyotumika hapa ni kuwa kila carrier mmoja anakuwa represented au signals zinakuwa modulated in lots of modulated signals. Sasa zikishakuwa nyingi, zinapofika kule, probability ya kureceive signal nyingi ambazo hazijapoteza properties inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kwenye zile technique ambazo za kwanza ambazo data ilikuwa inatumwa straight after being modulated bila kuwa na parallel beams ambazo zina represent subscriber fulani. Sasa kwa kufanya hivyo wakawa wame improve access method. Hii access method, hii technique hii ambayo nimekuelezea hapa, ikawa ina uwezo wa kuaccommodate at the same, yani kwa katika same amount of bandwidth ambayo tumesema ni kama ni sawa na upana wa barabara, nikitumia lugha ya kawaida, natumia mfano. Kwa hiyo ukiwa na bandwidth pengine ya 5 megahertz kwenye 3G na ukiwa na 5 bandwidth ya 5 megahertz kwenye 4G, hii ya 4G, hii technique hii ya access itaweza kuchukua watu wengi zaidi kwa wakati mmoja for the same resources. Na ndiyo maana 4G ina uwezo wa kuaccommodate watu wengi na kupitisha data nyingi kwa sekunde kuliko 3G. Hicho ndio walichofanya hawa jamaa wanaitwa 3GPP, yani Third Project Partnership. Sasa kitu kingine ambacho nataka nikwambie ndugu yangu, kumekuwepo na misamiati mingi ambayo imekuwa ikitumika kwenye hizi teknolojia za 3 za 4G. Kwa mfano, bila shaka umekutana na neno LTE. Jamani, LTE kirefu chake ni long term evolution. Tumeelezea huko mwanzo kwamba protocol ya International Telecommunication Unit inataka developer wetu wa 4G awe na around not less than around 100 Mbps. Hii ni downlink speed. Unaposema downlink maana yake ni mawasiliano kutoka mnara au kutoka seli kuja simu au kifaa cha mawasiliano, tunasema user equipment. Yaani maana yake kwa lugha ya kawaida ukiwa una download unatumia channel inayoitwa, unatumia downlink, yani linki inayokuja downward, na ukiwa una communicate unatumia uplink. Kwa hiyo downlink speed kwa user kwa 4G ni 100, around 100 Mbps. Sasa LTE basically, ambacho nataka niwaambie, basically LTE technically sio 4G. Tupo jamani? Basically LTE technology sio 4G, na ndiyo maana unakuta unaambiwa 4G LTE. Sasa hawa 3GPP walipokuwa kwenye progress za kudevelop hii 5G, za kudevelop 4G, kulikuwa kuna zile intermediate outcome, yani between 3G, yani between ile highest technology ya 3G ambayo ni evolved HSPA na 4G. Sasa in between pale waliweza kutengeneza standard ambayo inaitwa LTE, long term evolution. Kirefu cha LTE maana yake ni LTE, ambayo ilikuwa between, uwezo wake ni kati ya uwezo wa 3G na uwezo wa 4G. Kwa hiyo LTE technically sio true 4G, na most of the time LTE ya kawaida ina uwezo wa kuwa na speed between ile H plus na 4G, yani inakuwa kwenye around kule 300 Mbps. Hiyo ni theoretical sasa. Okay, LTE basically inakuwa ni more advanced kuliko 3G yoyote ile, lakini sio 2G, yani sio true 4G technology. Makampuni mengi sasa hizi kwa sababu ya biashara wanakuambia ni 4G LTE. Sasa hiyo sio true 4G. True 4G speed yake lazima itakuwa tu around Mbps nyingi sana zinazokaribia 100. Hiyo ni true 4G. Sasa kwa kuwa hawa LTE hawakuweza kufika standard za true 4G, wale wanunuzi wa teknolojia wakaamua tu kusema 4G LTE. Ukishasema 4G LTE ni kitu kingine kabisa tofauti na 4G. For the market purpose, watu wengi wanakuwa confused na market purpose ya hizi kampuni, akizani kwamba akiambiwa 4G LTE ni kubwa zaidi kuliko 4G. Basically not true. 4G LTE ni ndogo kuliko 4G. Hii 4G LTE ni marketing name, lakini basically ni teknolojia ambayo ilikuwa inaenda kuikaribia 4G. Kwa hiyo ukienda dukani kama unanunua simu, ukiona kuna simu imeandikwa LTE ability na nyingine imeandikwa up to LTE ability, nyingine imeandikwa up to 4G ability. Basically iliyoandikwa up to 4G ability hiyo ndio true 4G na ina uwezo mkubwa. Sasa hizi LTE technology kuna nyingine inaitwa hawa 3GPP walipokuwa wanaendelea ku develop standard kuelekea kwenye 4G, kuna moja inaitwa LTE-A, yani long term evolution advanced. At least hii LTE-A, yani long term evolution advanced, inakaribia speed ya 4G. Kwa hiyo tukisema tukipanga hapa H plus 3.75G ambayo ni H plus ambayo ni Evolve HSPA zinakuja LTE technology. Hapo kuna LTE ya kawaida na LTE advanced. Baada ya LTE advanced hawa 3GPP ndio wakafikia true 4G. Kwa hiyo simu yenye LTE-A ina uwezo mkubwa kuliko simu yenye LTE, lakini simu yenye ambayo imeandikwa up to 4G ina uwezo kuliko LTE au kuliko LTE-A. But practically LTE-A at least ina approach 4G ability. Sasa historically nchi ya kwanza kuweza kusambaza 4G nadhani ilikuwa ni huko nchi za Scandinavia, akina Sweden, akina Norway, hao ndio walilaunch 4G kwa mara ya kwanza. Basically nadhani kule kuna makampuni yalikuwa yanaitwa Telia, kuna Ericsson, hao ndio waliweza kufanya installation kwa wingi ya 4G kuliko mataifa mengine. Kwa hiyo tumeweza kuona 3, tumeweza kuona 4G na tumeweza kujionea hapo kwamba LTE is not a true 4G but commercially. Sasa hawa watu wa marketing bwana wanachekesha sana. Sasa ukiwa na network operator ambao alianza kulaunch 4G LTE afu akawa anajisifu kwamba ana 4G, atakapofika kwa watu, akifika true 4G ataogopa kuita 4G kwa sababu tayari watu in mind wameshachukulia kwamba ukiambiwa 4G LTE hiyo ni bonge la dude kuliko ukiambiwa 4G, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo sasa ndio maana utakuta hawa operator sasa hata akilaunch ikitokea siku amelaunch true 4G anabaki tu kuendelea kule kule bwana, na zaidi zaidi atakwambia nina LTE-A, kwa sababu alimradi tu neno LTE liongezeke pale, lakini mwisho wa siku LTE-A ni ndogo kuliko true 4G. Sasa tuingie kwenye 5G. 5G maana yake ni fifth generation. Pia hii ilikuwa ipo advanced na iliweza kutengenezwa Project zake zilifanyika na hawa 3GPP ambao tumesema ni muunganiko wa mashirika ya mawasiliano ya nchi kama saba zilizopo Amerika, yani maana yake USA, Europe, nchi kama Ufaransa, British zilizopo na Asia, nchi kama China, nchi kama Japan. 5G hii sasa inatumia frequency kubwa zaidi. Frequency za 5G maana yake fifth generation, basically historically fifth generation yani 5G ilianza kuwa developed na mashirika tofauti. Kuna okay, tunaposema ili develop maana yake wale 3GPP wanachofanya wao wanatengeneza tu zile protocol, kwamba tunaposema protocol yani ni kama vile prototype kwamba vitu vitafanyeje kazi, na muda mwingine wanaweza wakadevelop na hiyo access method, kwamba access method hapa tutatumia iwe hivi hivi, na wanaifanyia research kabisa kwamba tukitumia access method. Tunaposema access method tulisema namna ya kuweza kuweka users wengi kwa pamoja kuliko teknolojia iliyopita bila kukanseli mawasiliano, yani jinsi ya kuongeza idadi ya watumiaji au jinsi ya kuweza kupitisha data kubwa kwa wakati mmoja bila kukanseli mawasiliano. Sasa hii 5G historically baada ya 3GPP kutengeneza hizi zile protocol zake, kulikuwa na mashirika binafsi mbalimbali ambayo yalianza kudevelop. Kuna akina Samsung, kuna akina South Korea, kuna akina NTT. NTT ni shirika la Japan la mawasiliano. Inasemekana hili li contribute sana kwenye kudevelop circuit, na nadhani nasikia walipewa award ya development ya 5G NTT wa Japani hao. Lakini kwenye frequent band zinazotumika za 5G kuna frequency kama tatu. Kuna low band, kuna medium band na high band. Tukiangalia sasa kwenye low band, hizi ni frequencies zinaanzia kwenye 600 hadi 700 megahertz. Kwenye medium band unakuta ni frequency zipo kuanzia kwenye, nadhani zinaanzia kwenye 1 ni 2.5, 1 2.5 hadi 5. Kwenye high band hizi wanasema zinatumia millimeter wave, maana kuanzia kwenye 24.5 gigahertz up to 39 up to 40 gigahertz. Sasa hizi high band ukiangalia hiyo 24.5 hadi 39 nadhani ipo kwenye ile bendi ambayo tulikuwa tukiangalia radio waves tuliona ni extremely high band frequency, na ambapo tulisema extremely high band frequency inaanzia kwenye 30 gigahertz up to 300 gigahertz, ambao giga jamani tulisema mara 10 kipeo cha 9 kama sikosei, kama mnakumbuka. Kwa hiyo ukiangalia hii long wave ipo kwenye bendi kati ya 24.5 gigahertz up to 39 gigahertz. Kwa hiyo ina bendi tatu tofauti. Sasa hizi bendi zinafanya kazi tofauti. Sasa access method ambayo ili sitaizungumzia sana, access method ya 5 ipo complicated kidogo kuliko hizi nyingine. Access method ya 5G, moja kati ya tekniki ambazo tulisema zinatumika kuongeza upitishaji wa data kubwa, lazima udefine access method iliyo nzuri ambayo inaweza kupitisha watu wengi kuliko access method nyingine. Access yani namna ya kupita kwenye air kwa kutumia limited kiwango ambacho finyu umepewa upitishe watu wengi bila interference. Hiyo ni access method. Wao kuna tekniki nyingi ambazo zilitumika ambazo sitazizungumzia, lakini kuna tekniki nyingine ambazo zilikuwa zinachukua combination ya ile tekniki ya 3G na tekniki ya 4G, wana combine, yani wanachukua ile OFDM, orthogonal frequency division multiple access, na WCDMA wana combine kwa pamoja. Hii wanaita SPAS, SPOFDMA.
Yani sparse orthogonal frequency division multiple access. Kuna wengine walitumia access method ambayo inaitwa NOMA, non orthogonal multiple access, non orthogonal multiple access, ambayo hii mara nyingi inatumika sana kwenye hizi long band, ambayo ni zile bendi ya 5G tumesema inaanzia kuanzia frequency za 24.5 hadi kwenye 40 gigahertz. Hizi access method zilikuwa ni bora zaidi kuliko access method za 3G na 4G. Yani tukiwa within same bandwidth, yani kama ni barabara kwenye upana mmoja wa barabara, hii access method ya 4G ina uwezo wa kupitisha data nyingi au user wengi kwa muda mmoja bila collision au bila kudrop kuliko zile nyingine. Pamoja na kuwa na access bora nzuri zaidi, pia ziliongeza bandwidth. Unapokuwa unatumia frequency kubwa, ndipo una uwezo wa kuallocate bandwidth kubwa kwenye mawasiliano yako. Sasa nishaieleza mwanzoni kwamba unaposafirisha mawimbi kwa frequency kubwa ndipo vile unapokuwa na uwezo wa kuto kukava umbali mrefu. Nilielezea mwanzoni, ukiwa na frequency kubwa, maana yake unakuwa na wavelength ndogo. Kwa hiyo mawimbi yakiwa na wavelength ndogo, ndivyo vile ambavyo yakikutana na vitu vyovyote vile yanaweza kuwa interfered au yanaweza kupotea, yaani yanakuwa ni prone kuwa loss, yani kuwa interfered, akuwa deflected na uharibifu mwingi kuliko yale mawimbi ambayo yana. Kwa hiyo sasa teknolojia ya 5G kwa sababu inatumia frequency kubwa kuliko teknolojia nyingine hizi za 4G na 3G, means mawimbi yake yatakuwa hayana uwezo wa kusafiri umbali mrefu sana. Sasa kwa hiyo sasa kwenye zile bendi tatu za 5G ukitumia higher band ile ambayo ndio kubwa zaidi, it means wanasema wanatumia millimeter waves. Millimeter waves maana yake ni waves ambazo wavelengths zake zipo around millimeter. Zina wavelength ambazo zinapimiwa ukubwa wake millimeter. Millimeter jamani ni ndogo sana. Millimeter nadhani kama kwenye ile rula ukiangalia kwenye sentimita moja kuna milimita 10. Kwa hiyo millimeter waves wavelength yake inapimwa hadi kwenye milimita ambayo ndio zinatumika sana kwenye 5G. Sasa hii higher band inatumia millimeter waves. Kwa hiyo sasa wanasema millimeter, ukitumia millimeter waves kwa kuwa mawimbi hana uwezo kwenda umbali mrefu, hii higher band wanasema utatakiwa kila baada ya kuanzia 1 kilomita ujenge kituo kingine cha seli nyingine mpya, hapo kwa lugha ya mtaani tunasema mnara. Mnara sio lugha ya kitaalamu, ni lugha tu za mtaani. Okay, inaweza kuwa ni ya kitaalamu lakini more specific unaweza ukasema seli kitaalamu zaidi. Kwa hiyo sasa kwenye development ya 5G hawa vendors wa simu kwanza watatakiwa wawe na station nyingi zaidi, kwa sababu coverage ya 5G haiwezi kusafiri umbali mrefu kama ilivyo coverage ya 2G, lakini kwa kuwa ina frequency kubwa itakuwa na uwezo wa kudeliver data kubwa kuliko hizi nyingine, na kwa sababu pia ina access method bora zaidi itakuwa na uwezo wa kudeliver nzuri. Kwa hiyo sasa wanasema tokana na gharama sasa za kuconstruct 5G, wanasema wanacho predict kwamba hawa operator kwa mfano hii millimeter waves, yani zinazotumia high band, zitatumika sana kwenye yale maeneo ambayo yapo populated zaidi, kwa mfano kwenye miji au cities. Huku itabidi watumie hiyo na itabidi wajenge site nyingi jirani jirani. Sasa hii system ya 5G kwanza inatumia antena ndogo na ambazo consumption yake ya power ni ndogo na kuimaintain ni sio costly zaidi, lakini installation zitakiwa zifanyike nyingi zaidi kulingana na hiyo reason. Sasa kutokana na gharama hiyo wanasema kutakuwa kuna 5G, unakuta ili kukizi hiyo utakuta 5G ya kijijini ni tofauti na 5G ya mjini.
Kwa sababu mjijini, kijijini hakuna atakayekubali kujenga, kwa nchi ambazo hazijaendelea hakuna atakayekubali kujenga seli nyingi, towers nyingi. Kwa hiyo sasa ili aweze kucover watu wengi itabidi atumie zile low band ambazo tulisema zipo kwenye 600 megahertz, 700 megahertz. Akienda watu wakiwa wanaongezeka ongezeka zaidi, anaweza akaongeza capacity. Maana anaweza akatumia zile medium band hizi za bendi ya 5G, ambapo hii hapa at least ina cover eneo kubwa kidogo, lakini ina cover eneo ni dogo zaidi, maana itabidi ya install nyingi zaidi. Practically speed ya 5G ina range, kwa mfano kama hii high band, hii millimeter waves, speed yake wanasema kwamba itakuwa na up to not less than 1 GPS, yani maana yake ni 1 gigabyte per second, 2 gigabyte per second, 3 gigabyte per second and above, kulingana na installation ya hardware. The more hardware zitakazokuwa installed, the more kutakuwa kuna speed kubwa, na frequency allocation ikiwa kubwa, manake itakuwa na speed kubwa zaidi. Sasa hii sasa kulingana na hii 5G kutumia mawimbi ya frequency kubwa ambao hayasafiri umbali mrefu, kutakuwa kuna tofauti. Mtu ukiwa ndani na ukiwa nje unaweza ukapata speed ambazo ni tofauti, kwa sababu mawimbi ya 5G yana wavelength ndogo, yana uwezo kuwa kupata visha, yani yanaweza kuwa destroyed kwa namna nyingi zaidi. Na unavyokuwa mbali zaidi na mnara, means unakuwa mbali sana, unaweza kuwa hupati ile strength ambayo inakusudiwa. Yaani hili tatizo litakuwa kubwa zaidi kwenye 5G kuliko kwenye hizi teknolojia nyingine. Ndio maana wanasema 5G ita wahitaji our investors, mobile operators, kama kweli wata invest kwenye true 5G, ita cost millions, ita cost billions up to trillions of USD kuweza kuachieve a true. Sasa watakachofanya hawa mobile operator watakuwa wanafanya tu, wanaanza taratibu, pengine anaweza akaja hapa Dar es Salaam asinstall 5G ambayo inatumia haya bendi, kwa sababu ni costive zaidi, inahitaji hardware nyingi zaidi. Ata install tu, pengine ataanza na 5G hapa ya kawaida ambayo inatumia medium band, ambayo sasa practical speed yake haitakuwa sawa na ile kubwa. Kwa hiyo ndio wanaweza wakafanya hivyo ku reduce cost. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho wanasema 5G ina offer, wanasema pia kuna kitu kinaitwa latency. Latency ni speed ya vifaa kuwasiliana. Yaani kwa mfano mimi nikichukua hapa simu nikimpigia mtu mwingine, kale kamda kanakopotea kabla ya hii simu haijapiki kwenye ile simu nyingine, kale kamda kanaitwa latency. Sasa 5G wanasema itakuwa ina latency ndogo sana, less than 1 millisecond, less than 1, no, less than 10 millisecond latency ya, na ni katika ikiwa vizuri sana inaweza ikawa around 1 millisecond. Kwa hiyo itakuwa ni between 1 and 10 millisecond. Na wakati latency ya kwenye latency, yani kamda kanakopotea kwenye 3, kwenye 2G kanafika hata 100, between 100 na 300 millisecond inapotea. Na kwenye 3G kamda kanakopotea, latency period, technically ni around 20 hadi 50 microsecond. Kwa 5G ita offer very small, very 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 very, very small latency period. Na pia wanasema kwenye kuongeza speed kuna teknolojia kwenye 4G, kuna teknolojia ambayo pia iliongezeka pale. Kuna kitu kinaitwa MIMO technology. Kwa sababu tumesema hizi 5G na 4G zinaweza kutuma lots of modulated beams kurepresent signal moja. Yaani zinatuma more modulated beams kurepresent signal moja kuliko teknolojia nyingine 3G kushuka chini. Means kuna teknolojia ambayo itaitwa multiple input multiple output. Yaani kutakuwa kuna antena tulisema kwamba kwenye mnara ni vitu vyo ning'inia vinakuangalia, au kuna antena nyingine zipo kwenye transceiver nyingine zipo kwenye simu.
Ambazo kwa macho hatuzioni, ila kwenye mnara ni vile vidude kama tube light vinakuangalia. Vile wanasema vitatumia teknolojia kwenye 5G na 4G, vitatumia teknolojia inaitwa multiple input multiple output. Yaani utakuwa una antena moja ambayo ndani yake ina visabu antena vingi. Hii nayo inaongeza speed, au ndio 3GPP. Sasa 5G historically ilianza kutengenezwa na 3GP, lakini watu wa kwanza kabisa ku roll out, yani kufanya installation nyingi za 3G kwenye nchi yao inasemekana ni South Korea, Korea ya Kusini. Hao ndio walikuwa wa kwanza. Lakini sasa huwa kuna contradiction. Wanasema siku hiyo hiyo, yani wanasema baada ya muda mfupi tu South Korea ambaye baada ya kulaunch hiyo 5G na kufanya installation, Marekani naye akalaunch. Kwa hiyo kumekuwa kuna utata, lakini credit ilienda kwa South Korea. Kama tulivyoona kwenye 4G kwamba kuna marketing language ya 4G LTE ambayo 4G LTE sio true 4G. Hapo tukasema ikawa advanced, ikawa LTA, LTEA, long term evolution A. Pia kwenye ambao ndio baada hapo ikaja true 4G. Pia kwenye 5G kutakuwa kuna marketing language. Hadi sasa zimeshaanza kuonekana. Kuna kilugha kinaitwa GE, yani 5G evolved. Yani unakuta wanasema tuna offer 5GE. Sasa kwa mtu wa kawaida akiwa mtaani anasema hii ni 5G bwana. Ukishaona tu 5G evolved, 5GE, yani GE, maana yake hiyo ni teknolojia iliyo between 4G na 5G, haijafika true 5G. True 5G speed yake inakuwa around 1 gigabyte per second na kwenda mbali, na ile higher band inakuwa ni zaidi ya 1 gigabyte per second. Kwa hiyo ndugu yangu, saizi ukiwa unaenda kununua simu ambayo unataka kujiandaa kwa ajili ya 5G, ukiona wamekuandikia simu ina support 5GE na nyingine wamekuandikia ina support up to 5G, chukua iliyoandikwa ina support 5G, kwa sababu ile iliyoandikwa 5GE ikija true 5G haitaweza kusupport. Ndugu zangu, kwa leo naona tuishie hapa. Karibuni kwa series nyingine. Kama kuna swali unaweza ukaniuliza. Asanteni sana.